Taarifa ya shule kwa wazazi katika siku ya kutoa shukrani na kuwakaribisha wazazi na walezi wa kidato cha kwanza na waliohamia mwaka 2025. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, ndugu mkurugenzi wa shule, ndugu wazazi wa wanafunzi wetu wa Sullivan, ndugu viongozi wa dini na madhehebu yote, ndugu walimu pamoja na wanafunzi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwanakondoo ameshinda. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkurugenzi wa shule, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kutupa uzima na afya njema na kutupa siku hii ya leo ambayo tuliipanga kufanya ibada ya shukrani mbele za Mungu. Pia nitumie fursa hii kwa niaba ya uongozi wa shule kuwakaribisha wazazi wote ambao mmekuja kuungana nasi kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea kama shule ya sekondari Sullivan mwaka 2024 na 2025, na kuwakaribisha wazazi na walezi ambao wamewasajili wanafunzi wao kwa mwaka huu mpya wa 2025. Kipekee ni washukuru wazazi wote kwa kuichagua Sullivan kama sehemu ya watoto wao kupata elimu ya sekondari na namna mlivyojitoa katika ushirikiano kwa shule wakati wote wa kielimu tangu walipoanza kidato cha kwanza. Namshukuru kila mmoja wenu na kwa muda mlioutenga mchana wa leo kujumuika pamoja na sisi. Ndugu wazazi, katika miaka 10 tangu kuanzishwa kwa shule hii ya Sullivan, shule imekuwa na kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeanzisha mkondo wa mchanganyiko ya wavulana na wasichana. Hii ni baada ya kufanya vizuri sana katika malezi ya wavulana na hivyo ukaonekana uhitaji wa kuwa na shule ya wasichana. Aidha, shule imefanya vizuri sana katika mtaala wa ziada, extracurricular activities. Lengo la extracurricular activities ni kuendeleza vipaji vya wanafunzi, na kwa sasa shule imeanzisha programu mbalimbali kama klabu za masomo, vipindi vilivyoboreshwa vya michezo, physical education, ujasiriamali, akademi za michezo, football academy, ushauri na saha, guidance and counseling, vipindi vya dini ambavyo vinaendeshwa kila siku na kila siku ya Ijumaa. Na hivi karibuni tumeanza kuboresha eneo la extra curricular kwa kuongeza stadi mbalimbali kama muziki, ushonaji, mapishi, elimu ya tehama na lengo la shule ni kuhakikisha wanafunzi wanaweza kutumia vizuri maarifa ya darasani kwa vitendo. Katika kusisitiza hili, niseme tu napozungumza mbele yenu, tunalo darasa ambalo limekamilika, lina vifaa vya kisasa kabisa vya kompyuta. Kwa wanafunzi wetu wameanza kujifunza somo la tehama kwa vitendo. Pia tunalo darasa la muziki ambalo limeendelea na kwa mwaka huu tumeliboresha zaidi. Lengo ni kuhakikisha wanafunzi wenye vipaji vya muziki na kutumia vyombo vya muziki wanaendeleza ujuzi huo. Aidha, tumeanzisha somo la mapishi ambao tayari tuna mwalimu ambaye anawafundisha watoto kwa vitendo kupika na kuoka. Lengo ni kuhakikisha kwamba kijana anayemaliza Sullivan sio kwamba tu anapata division 1 bali pia anaweza kujiendeleza baada ya kupata maarifa mbalimbali. Ndugu wazazi na walezi, shule ya Sullivan ni kati ya shule bora katika mkoa wa Pwani na manispaa ya Kibaha na imekuwa ikifanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali. Naomba kwa kutumia hadhara hii nitaje machache. Mengi mnayafahamu, lakini naomba nirudie. Tumefanikiwa kufanya vizuri kwenye mtihani wa taifa mwaka 2024 na kwa wanafunzi waliomaliza mwaka jana, shule yetu imeshika nafasi ya 8 kwenye mitihani ya taifa kwa mkoa wa Pwani. Aidha, kwa matokeo hayo ya kidato cha 4 mwaka 2024 tumepata wanafunzi aliyepata division 1 ya pointi ya kwanza, Dulei Mapunda. Pia katika mtihani wa kidato cha pili mwaka 2024 shule imekuwa ya 8 katika shule 47 za mkoa wa Pwani. Tatu, watoto walioko Sullivan wanajifunza elimu ya mazingira na kilimo kwa vitendo. Mwaka huu kwa mfano, wanafunzi watapata nafasi ya kwenda katika shamba letu darasa mara moja kila mwezi. Ratiba yetu na kalenda yetu ya shule inaonyesha kwamba wanafunzi watakwenda kwenye shamba kujifunza kwa vitendo namna ya kufanya kilimo bora. Lengo ni kuwawezesha baada ya elimu ya sekondari waweze pia kujitegemea kupitia njia ya kilimo. Pia ningependa niwajulishe kwamba pamoja na maendeleo ya teknolojia, shule yetu imeanzisha rasmi Sullivan TV. Sullivan TV itatumika pia kuendeleza wanafunzi wenye vipaji vya utangazaji na taaluma ya habari kwa ujumla wake. Kwa hiyo tayari tuna mtaalamu, tunayo studio ya kisasa ambayo ina vifaa vyote ambayo inaweza ikatumika kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo, lakini pia itatumika kama chanzo cha habari kwa shule yetu. Tayari tutakuwa na YouTube channel ya Sullivan ambao hata tukio la leo linarushwa live, na pia ibada zetu za Jumapili pamoja na matukio mengine yanayoendelea hapa shule huwa yanaruka live. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaonekana katika Tanzania na hata mipaka ya Tanzania ili yale mema tunayoyafanya Sullivan yaweze kuwanufaisha na wengine. Wapendwa wazazi na walezi, pamoja na mafanikio tuliyoyapata kama shule, bado hatujafikia kilele. Safari bado ni ndefu, na hadi kuhakikisha kuwa mwanafunzi anayemaliza Sullivan anapata maarifa, stadi, mielekeo itakayomsaidia katika maisha yake yote. Mipango na mikakati tulionayo kwa sasa ni kuhakikisha wanafunzi wanafaulu vizuri katika mitihani yao ya kidato cha 4, kuwa na single digit division 1 na ikibidi division 2, lakini malengo tuliojiwekea kama shule ni kuwa na division 1 na kuwa miongoni mwa shule bora katika ukanda huu na taifa kwa ujumla. Kuanza kutumia teknolojia kama njia ya kujifunzia ambazo zitamsaidia mwanafunzi kuwa na mdadisi, mgunduzi na ambaye ataweza kuwa mshindani katika dunia, yani global citizen. Kuendelea kuibua vipaji vya wanafunzi, kuviendeleza na kuhakikisha vinawasaidia baadaye. Kuandaa wanafunzi waweze kuibua changamoto na kuzitafutia matatizo, yani critical thinkers na problem solvers. Tumeanzisha mfumo wa VETA kwa jamii inayotuzunguka ili waweze kufaidi matunda ya shule yetu. Tayari tuko kwenye utaratibu na hatua ya mwisho ya kusajili kituo cha VETA hapa shuleni, Sullivan Provost Vocational Training Center. Lengo ni zile kozi tunazozitoa kwa vitendo ziweze kuwanufaisha wanafunzi, lakini pia jamii inayotuzunguka. Kwa kuanzia mwezi huu wa Machi tutaanza na darasa la kompyuta. Kwa kama kuna mzazi ama mtu yeyote ambaye angependa kuanza darasa la kompyuta, tunamkaribisha sana ofisini aweze kupata maelezo. Aidha, kozi fupi kama za mapishi, kuoka mikate, kupika keki na kadhalika, tutaendelesha darasa la jioni ili kuendelea kuinufaisha jamii yetu, pamoja na ushonaji na kozi nyingine za muda mfupi. Ndugu wazazi, kuna usemi wa Kiswahili unaosema mcheza kwao hutuzwa. Basi naomba pia nitumie nafasi hii kusema kwamba wanafunzi wote waliofanya vizuri katika masomo yao kwa mwaka 2024 tutatumia ibada hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa mafanikio hayo makubwa ambayo wameyapata. Kwa upande wa walimu ambao wamewezesha matokeo ya mwaka 2024 kuwa mazuri, shule na utaratibu wa kuwatuza, na leo hii mkurugenzi wa shule atawatuza walimu wote waliofanya vizuri katika masomo yao. Kwa kutambua mchango wao, ninaomba tafadhali niwataje wachache waliopo na ningewaomba waje huku mbele. Messi Sam John, Loveness Justin, Mwinjuma Salehe Lukwaro. Huyu ni mwanadhani ana dharura, lakini mnaweza mkaja hapa tafadhali. Halafu Godson Kaisi. Na kwa ujumla tunasimamisha walimu watatu ambao wamefanya vizuri sana katika masomo wanaoyafundisha, na ni utamaduni wa shule kuwapa zawadi.
Kwa kutumia hadhara hii tafadhali, naamini muamala utasoma muda sio mrefu. Naona madam ameshika simu pale. Muamala utasoma kwenye simu zenu, lakini ninaomba napomalizia nimuombe mkurugenzi wa shule pamoja na mwenyekiti wa bodi ya shule aje awashike mkono pamoja na wanawimbo wao maalum watawimba baada ya kuwashika mkono. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana Sullivan na niwaombe muwe mabalozi wazuri. Naomba nipige debe kidogo. Mimi ni mara yangu ya kwanza kama mkuu wa shule na ninaona potential kubwa ya mazingira tulionayo Sullivan. Kwa hiyo ninawahakikishia kwamba siku zijazo shule itaendelea kuwa bora na bora zaidi. Kama una kijana wako wa kiume na wa kike, naomba upeleke ujumbe kwa rafiki yako, rafiki yako amwambie rafiki, na rafiki amwambie rafiki. Basi wote tukusanyike Sullivan kuonja matunda ya Sullivan. Naomba makofi wakati mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi akiwapa mkono. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kabla mjaondoka na mjaimba wimbo wenu, naomba walimu wote mliopo mje muambukize upako. Naomba walimu mliopo ambao hamko hapa mbele msogee hapa mje tuambukize upako wa mafanikio. Mwaka kesho tuone matokeo zaidi. Tafadhali, sante. Naomba tusimame wote. Walimu wote tuliopo tupate pia na picha ya pamoja. Sante. Asante. Hata alioko mbali kwenye majukumu mengine tafadhali. Asante. Asante. Makofi tafadhali kwa mkurugenzi wakati anawakaribisha walimu. Makofi tafadhali wanafunzi na wazazi. Asante. Hongereni walimu. Hongereni sana. Hongereni sana. Basi baada ya kupata picha ya pamoja, tutamwachia mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa bodi kwa ajili ya wimbo wao.